Waislamu sisi Allah akatupendelea vile kutujalia kuwa ndani ya umma bora, umma wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ni Ijumaa ya mwanzo leo tangia tuondokewe na mgeni wetu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna kila sababu ya kuhuzunika, kusikitika, kwa sababu ni mwezi pekee ambao mashaitani walikuwa wamedhibitiwa. Ni mwezi pekee, ndugu zangu, ambao ulikuwa thawabu za mja anazozitenda katika mwezi huo huongezwa. Lakini ni mwezi pekee, ndugu zangu, ambao ukimfutarisha aliyefunga, yani muda wa kufutari umefika, alafu ukampa yule aliyefunga kokwa moja ya tende ama ukampa maji akafungua kwa hicho, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utapata malipo mfano wa malipo ambayo amepata yule aliyefunga. Ni mwezi wa kheri, ndugu zangu, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema lau ya'lamu al-ibadu ma fi hadha ash-shahri min al-khairat, lau angalijua waja yale mambo ya kheri yaliyo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, latamannati ummati an yakuna ramadhanu sanata kulla, ungalitamani umati wangu Ramadhani isiwe ni mwezi mmoja isipokuwa iwe ni mwaka mzima. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhuzunika kuondokewa na mwezi mtukufu huo, lakini tuna kila sababu pia ya kuhuzunika kwa sababu ni fursa ambayo tunaipata sisi kila Ramadhani ikifika, ni fursa. Fursa hiyo, ndugu zangu, hatuna uhakika wa kuifika mwakani. Ramadhani huwa inajirejea kila mwaka inakuja, lakini mimi na wewe huenda Ramadhani ijayo tukawa tukisemwa tu, watu wanasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee saumu zetu, lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema mpaka katika Ramadhani ijayo. Hotuba yetu ya leo itakuwa ni kuyaishi yale mambo ambayo tulikuwa tukiyaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuufikia uchamungu. Tuyaishi yale ambayo tulikuwa tukiyaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kufikia lengo lile la Ramadhani ambalo ni uchamungu. Ndugu zangu, katika Ramadhani sote ni mashuhuda. Watu walikuwa wakiunga udugu, watu walikuwa wakijizuia kusema uongo, watu walikuwa wakijizuia na machafu ya zinaa, watu walikuwa wakifanya kheri mbalimbali, watu walikuwa wakihitimisha Qur'ani. Wapo ambao walikuwa wakihitimisha Qur'ani 10 la mwanzo, wengine siku 3, siku 4. Almuhimu ni kwamba tulikuwa tukifanya kheri nyingi sana kwenye mwezi wa Ramadhani. Ili kuufikia uchamungu, ndugu zangu, ni lazima tuyaishi sasa. Yani yale yote ambayo tulikuwa tukiyafanya katika Ramadhani tunatakiwa yawe ndiyo maisha yetu katika miezi hii mingine. Ndugu zangu, uchamungu ni kitu ambacho kimehimizwa sana, bali uchamungu, ndugu zangu, ndiyo hasa sifa ambayo anatakiwa ajipambe nayo Muislamu ili aipate hiyo pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Imran anasema hiyo pepo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wale wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pepo, ndugu zangu, ili kuipata ni lazima sisi, ndugu zangu, tujipambe na sifa ya uchamungu. Ni lazima tujipambe na sifa ya uchamungu. Mchamungu, ndugu zangu, ni mtu ambaye anayependwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja ndani ya Qur'ani katika Suratu Tauba, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini imekuja pia ndani ya Suratu Tauba, inna Allaha anna Allaha ma'al muttaqin, ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Hebu tazama maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda sana wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu yu pamoja na wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka sifa hii, ndugu zangu, ndiyo sifa ambayo tunatakiwa sisi tujipambe nayo ili tuipate pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu, ndugu zangu, ndiyo kheri zote za duniani. Wanasema kheri zote za duniani na akhira ziko katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shari zote za duniani na akhira ziko katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fataqwa hiya fi'lu al-ma'murat wa ijtinabi al-manhiyat. Ucha Mungu ni vile kutekeleza yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha.
Na makatazo yake. Fattaqiyu man yakhafu Allaha fi sirrihi wa alaniyatihi, mcha Mungu, ijapokuwa mashekhe wamefasiri kumfasiri mcha Mungu kwa taarifu nyingi sana, lakini mcha Mungu kwa taarifu ya ufupi ni kwamba ni yule mtu ambaye anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa siri yake na anapokuwa dhahiri yake. Tazama katika kufunga kwetu sisi, mtu anaacha kunywa maji muda wa kuwa maji yapo na angeweza kunywa yale maji, lakini kwa nini anaacha kunywa maji? Kwa ajili ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaacha kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani muda wa kuwa ni halali yake. Kwa nini anaacha kufanya hilo? Anaacha kwa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaacha kusema uongo, anaacha kutukana, anaacha yale yote ambayo Allah ameyakataza, ni kwa sababu anamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ucha Mungu ni kitu muhimu sana ambacho kila mmoja anatakiwa ajipambe nacho ili apate hiyo pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wacha Mungu. Lakini uhakika hasa wa ucha Mungu, an la yaraka maulaka haithu nahaka, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuone pale alipokukataza wewe mwanadamu. Sehemu yoyote ambayo aliyokukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu asikuone sehemu hiyo. Huo ndio uhakika wa ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza zinaa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuone hapo kwenye zinaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza dhulma, basi Allah asikuone katika jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza kamari, Mwenyezi Mungu asikuone katika hilo. Almuhimu, kila jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, basi unatakiwa wewe ujiepushe nalo, na huo ndio uhakika hasa wa ucha Mungu. Wala yafqiruka haithu amaraka, na wala Mwenyezi Mungu asikukose katika sehemu ambayo amekuamrisha. Allah ameamrisha ibada ya sala, basi unatakiwa wewe ili ufikie ule ucha Mungu unatakikana ujilazimishe na kutekeleza ibada ya sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ambalo ameamrisha watu waende hija, muda wa kuwa uwezo unao wa kwenda hija, basi unakwenda kuitekeleza ibada ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu kutoa zaka na uwezo unao, basi sheria ama ili ufikie ucha Mungu watakiwa ujipambe na sifa hiyo ya ucha Mungu. Ndugu zangu, masahaba radhiallahu anhum walipokuwa wanaambiwa masala ya pepo kwamba ucha Mungu ndiyo kitu ambacho kitachompamba mtu ama ndio sifa pekee itakayomfanya mtu aingie peponi, walikuwa ndugu zangu wako tayari hata ikibidi kufa kwa ajili ya kuipata hiyo pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jabir radhiallahu anhu anasema anna rajul qala rajulun linnabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam yauma Uhudi, katika vita vya Uhudi, akamwambia ama akamuuliza Mtume, araaita in kutiltu fa aina ana, unaonaje wewe Mtume ikiwa mimi nitauawa katika vita hivi, mimi nitakuwa wapi? Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akasema fil janna, ukiuliwa katika vita hivi wewe utakuwa ni mtu wa peponi. Jabir anasema fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, sahaba yule ndugu zangu akatupa tende ambazo zilikuwa ndani ya mkono wake. Thumma qatala hatta kutila, kisha akapigana sahaba yule mpaka akauawa, kwa maana kwa kuitafuta na kuitaka radhi za Allah, kwa maana ya kuipata pepo. Kwa hiyo ndugu zangu, pepo ndiyo kitu cha thamani ambacho sisi sote ndugu zangu leo tunafanya ibada ya sala, tunafanya mambo ya kheri ili kuipata hiyo pepo. Bila shaka tunatakiwa tujipambe na sifa ya uchamungu. Uchamungu ni kitu muhimu sana, bali namna kilivyo muhimu ilitakikana baada ya kukutana tu Muislamu na Muislamu, baada ya kusalimiana, basi watu wahimizane jambo la uchamungu. Na baada ya kumaliza mazungumzo yao, wakimaliza yale mazungumzo wakiachana, wanatakikana pia vile vile wahusiane uchamungu, kwa sababu uchamungu ndugu zangu ndiye mtu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni baba yetu Adam na mwanamke mmoja ambaye ni mama yetu Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na tumewajaalia mataifa na makabila ili mpate kufahamiana. Mwenyezi Mungu akamalizia kusema Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni juu yetu ndugu zangu kujipamba na sifa hii ya uchamungu ili kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili, ili tupate pepo ambayo tunafanya mambo ya kheri kwa ajili ya kuitafuta pepo hiyo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wenye kuyasikia maneno ya kheri na kuyafata. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuhimiza hilo katika maeneo mengi ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Ni juu yetu ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha kwamba tusife isipokuwa tumekufa hali ya kuwa ni wacha Mungu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufeshe hali ya kuwa ni wacha Mungu. Hutuba hii ya pili ndugu zangu nimalizie kwa kuwakumbusha sunna ya sita, sunna ambayo ndugu zangu inapatikana baada tu ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhana, mtu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu bisiti min Shawwal, kisha akafatisha na siku sita katika mwezi huu wa Shawwal, fakaannama sama dahra kullah, mtu huyu anakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ndugu zangu, ni ajabu, ni ajabu kweli kweli kwa Muislamu ambaye ameweza kufunga siku 30 alafu akashindwa kufunga siku sita. Ni ajabu kweli kweli. Alafu siku zenyewe hizi sita ndugu zangu zina wepesi kwamba mtu anaweza akafunga siku mbili katika kumi la mwanzo katika mwezi huu wa Shawwal, alafu akafunga siku mbili pia katika kumi la pili katika mwezi huu wa Shawwal, na lile kumi la mwisho akamalizia siku mbili. Kwa maana siku hizi sita halazimishi mtu kuzifunga mfululizo. Wale ambao walioanza baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika, yani Jumamosi tuliswali Idi, kwa hiyo wale walioanza Jumapili ni kwamba leo wanamaliza siku sita, lakini kumalizika kwa siku sita kwa watu hao haina maana kwamba siku hizi sita zimemalizika. Ni juu yetu ndugu zangu kutumia fursa hii, kwa sababu fursa hii ndugu zangu hatuna hakika ya kuipata katika mwaka ujao. Kulluna namutun, huwa tunakumbushana ndugu zangu kwamba sote sisi tunakufa ama sote tutakufa. Wa kullu yaumi nataqarrabu ila alqabri, bali kila siku tunakaribia kufa ndugu zangu. Falaqilu huwa alladhi yasta'iddu lima ba'da almaut, mtu mjanja mwerevu mwenye akili ni yule anayefanya maandalizi yatakayomsaidia baada ya kufa. Yako maneno ya mtaani ya kutishana kwamba siku hizi sita mtu akiamua kuzifunga basi hata ikifika mwakani, mwaka ule ukamkuta na maradhi ambayo hawezi kufunga kwa sababu alizianza mwenyewe hizi siku sita, lazima afunge. Haya ni maneno ya mtaani tu ndugu zangu, hayana Dalili ya kisheria yoyote. Lakini pia yako baadhi ya maneno kwamba siku hizi sita eti mtu mpaka urithishwe na babu yako ama udhirisi kutoka kwa bibi yako. Jambo hili vile vile ndugu zangu halina ukweli wala halina dalili yoyote katika sheria yetu. Bali sita ndugu zangu ni saumu kama saumu nyingine. Ikikukuta mwakani una maradhi, basi unaiwacha, utakuja kufunga katika mwaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia neema ya afya. Kwa hivyo ndugu zangu, niwahimize sana jambo hili tusiliwache, hasa kwa wale ambao bado hawajaanza kutekeleza saumu hii ya sita. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufanya matendo ya kheri ili tufikie ucha Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك من فضلك رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير وخبير. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم يا عالما بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عالما بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم إن كان رزقنا ذرؤنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأكبر، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
سووا صفوفكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.